Wa CMB Bright TV tunaendelea na simulizi mrefu sana juu ya maisha YaMungu, kijana wa Kitanzania ambaye amepitia changamoto nyingi. Hii ni sehemu ya 23 ya simulizi ya maisha ya Mungu ambapo anaweza kutueleza mambo mbalimbali ambayo ameyapitia, changamoto zake kwenye maisha yake, kwenye muziki wake. YaMungu, baada ya kuwa mnafanya sasa tukio la kutambulisha ile ngoma, ni kitu gani ambacho kilitokea pale? Tueleze.
Pale kilichotokea kwanza nakumbuka, unajua kulikuwa kuna mambo mengi, unajua kila kitu, baadhi ya vitu nilikuwa nakimbizana navyo mwenyewe. Yaani sikuwaga naamini kwamba nisipomshirikisha fulani basi jambo langu haliendi, hapana. Nilikuwa kwanza na focus mimi kama mimi, and then watu wanaonisupport walikuwa wanafuata. Yes, kwa vitu vingi nilikuwa niko busy navyo kwa wakati ule. Na nakumbuka pia hata boss alikuwa amenitumia pesa ya kununua nguo kwa ajili ya ile party pale. Yes, na nikawa nimefanikiwa kununua nguo kwa zikawepo kwenye begi la mtu ambaye alikuwa ananisupport kwenye mambo madogo madogo. Yes, kwa hiyo mimi nakumbuka nilivyofika pale, kitu cha kwanza nilichoambiwa ilikuwa ni director wa Yex, akaniambia kwamba umehangaika sana tokea asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa ukatafute sehemu nenda ukakae, hata unywe supu kwanza, relax, kwa sababu hujala tokea asubuhi unajua. Nikakumbuka nikamwambia ni kweli, akaniambia utapandaje kwenye show na hii show ni ya kwako unajua. Nikamwambia kweli. Baada ya kuangalia kweli movement ya watu wanavyoingia, kulikuwa kuna nyomi ya watu. Nikasema acha nifanye hivi. Kwa mimi nimetoka pale ndani WhatsApp nikaja hapa nje sehemu ya kulia chakula pale. Nikakaa pale nimeagiza supu. Hata supu muda huo unajua sijaanza kuinywa. Unajua hata nguo sijabadilisha za kuingia nazo kwenye show. Yes. Zaidi tu ni chini nilikuwa nimevaa suruali na kiatu tu, najua kabisa hapa kwamba ikitokea issue kubadilisha mimi nabadilisha tu juu. Basi. Kwa mwisho siku pale, yani ndo nimepiga kijiko cha kwanza. Nikaja nikakokotwa pale kwamba unaitwa jukwaani.
Ghafla tu.
Ghafla tu from nowhere. Alafu hiyo ni kama saa ngapi? Sijui saa 3. Nikasema mbona mimi nimeambiwa ratiba yangu ya kupanda ni baada ya wasanii wote kupita, afu mimi nitakuja kumalizia na Enock Bella. Nikaa navutwa sasa, unaitwa jukwaani, unaitwa jukwaani. Unajua ile movement huwezi kubadilisha chochote pale.
Na wakati ule ulikuwa hujamaliza kunywa supu.
Sijanywa chochote pale, ikabidi nikavutwa pale, unajua kila mtu yani movement ilikuwepo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ile
Na waliokuwa wanakuvuta ni mabodyguard au wakina nani?
Ni watu ambao walikuwa wananisupport. Yes, kwamba unaitwa jukwaani, ni muda wako wa kupanda. Ikabidi nikafocus kuforce niweze kuchukua ile nguo ya juu ili niweze kubadilisha tu. Kwa hiyo nikaweza nikabadilisha ile nguo ya juu, lakini jeans ilikuwa natakiwa nivae nyeupe, nikaa nimebaki nimevaa ile nyeusi. Nikaa nawaza hii kitu inakuwa kuwaje. Nafika pale naambiwa kwamba yes, unaingia stejini. Sijampanga DJ kwamba mimi napanda na ngoma gani, sijamwambia chochote, DJ simjui. Unaona? Ikabidi nikaa sina namna. Nimeshapandishwa pale stejini tayari, umeshafika pale watu tayari wako happy, tayari wanasubiria kwamba wewe ndio umekuja kufungua kila kitu pale. Nikaa sina namna mpaka wa kufunga ile mashine ya mic na nini, yani nikaa ni busy, yani busy kweli, yani sio kwamba unafanya kitu na relax. Ndio nikajitahidi kumfuata DJ nikamwambia mimi naitwa fulani, utakuwa hata na nyimbo yangu hata moja? Nikamwambia yeye, yeah, akasema wewe nyimbo zako mimi ninazo, mimi napigaga hapa. Unaona? Nikamwambia basi naomba tu nisaidie. Mimi natakiwa ni perform lakini sijakupanga, ila nisaidie unichezeshe unavyojua wewe. Mwisho siku zikaja kapigwa nyimbo ambazo mimi sikuwa na plan ya kuzifanya pale. Unajua hata ile mood haikuwepo. Lakini nikajitahidi kwenda nazo vile vile ili tu kwamba kila kitu Kiende sawa.
kiende sawa.
Unajua hata lile tukio kuna mtu boss kamlipa pesa yuko live Instagram anaangalia kile kinachoendelea. Kana angalia kwa nini hii kitu inakuwa kwaje? Mbona Mungu nimemtumia pesa kununua nguo full white. Hii ni party ya kwake na ni white party. Why amevaa nguo nyeusi? Akazidi kukasirika boss. Kwa nini inakuwa kwaje? Au amekula hela, kuna nini kinachoendelea?
Nini kinaendelea?
Unaona?
Kumbe ni kukurupushwa sasa.
Kukurupushwa, yes, bila kujipanga au kuna nini kinachoendelea, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nitulie ili watanipa ratiba yangu, nikajikuta nakuja kuvutwa kwa wakati ule. Kwa muda huo sikuwa na namna, ikabidi mimi nikaperform mpaka nikamaliza. Nashukuru Mungu Enock Bella pia alifika akanisupport, tukafanya show. Yes, na mwisho wa siku hata lawama pia zilikuja kwa wasanii wengine wenzangu ambao nilikuwa nimewaalika waje pale, kwa sababu hawakuweza kupata ile fursa ya kuperform kwa kurelax. Kila mmoja alikuwa anaingia anatolewa, anaingia anatolewa, kwa sababu ratiba ilikuwa imepangiwa tofauti. Kwa mwisho wa siku boss alitaka kujua kwa nini ile issue imekuwa vile.
Hakuvaa nguo nyeupe.
Sikuvaa nguo nyeupe, kwa kuna nini? Unaona? Kwa mtu yeye aliyemtafuta yeye, majibu aliyompa haraka haraka ya kwanza ni kwamba mimi nilichelewa kufika kwenye show. Kwenye show, yes, na ndio kitu ambacho kiko mpaka sasa hivi kinaishi kwenye nafsi yake kwamba mimi nilifika kwenye show saa 6 usiku.
Wakati saa 6 usiku mimi nilikuwa nimeshamaliza kuperform na hata Enoch Bella alikuwa ameshamaliza kuperform.
Oh. Mnarudi nyumbani.
Ila mimi nikaambiwa kwamba nilikosa nilolifanya, mimi nimefika saa 6 usiku na nimekuta watu wameshamaliza kuperform na hata zile movement nimekuta zimeshaisha. Kwa hiyo mimi nimefocus kuja tu kwamba ikaulizwa alikuwa yuko wapi, kwamba alikuwa yuko busy na mwanamke nyumbani. Si tulimwacha nyumbani, alikuwa na demu wake, basi ikabakia ni hivyo. Lakini mimi kwenye show nimefika mapema, hata watu nilikuwa nimekutana nao pale ilikuwa ni mapema. Ila taarifa zilienda kule kwamba Yamungu alifika kwenye show saa 6 usiku ndo kaja.
Taarifa ambazo sio za kweli.
Lile swala, yes, ile swala likazidi kumdisappoint. Kwa tulivyochati kesho yake akaa bosi hataki kunielewa chochote. Ikabidi nikamtumia screenshot message nilizokuwa na chat na Enoch Bella, ameniambia kwamba nimeshafika hapa Kibo, naingilia wapi. Sijui unanielewa vizuri.
Ili aone muda sasa.
Aone muda yeye Enoch Bella amefika saa ngapi na mimi nilikuwa nishafika na Enoch Bella akaperform saa ngapi. Nikaa nahangaika kutafuta mtu yoyote aliyeweza kurekodi zile clip.
Tukio.
Yes, at least labda niweze kuona chochote kilichokuwa kinaendelea pale. Yes, nakumbuka kipindi hicho nilifunga safari nikaa nimeondoka Bunju. Ilikuwa ni usiku huo huo, nikaa nahitaji kupata yale material kwa sababu mtu nilimwona alikuwa na kamera alikuwa ni brother ambaye anaitwa Mr. Mgewa kule IVT. Ndo nikaa nimeondoka kwenye ile movement, lakini hata wao hawakujua kwamba kuna nini, walijua tu nina shida na yale matukio, ila nilikuwa tayari nimesha ni affect akili kwamba kwa nini nakuwa ni hivi. Nashukuru Mungu akaniita akaniambia wewe njoo tu ofisini. Nikaenda ofisini kwake nikamaliza, mwisho wa siku nikakopi yale material nikarudi nayo, lakini kila nilichokuwa najaribu kuangalia ili kiwe kama ushahidi nikaa sikipati kwenye yale matukio. Kwa mwisho wa siku mimi nikaa sina namna.
Na baada ya kumtumia zile screenshot za mawasiliano mlivyokuwa mnachati sasa na Beka, alisemaje bosi?
Bosi yeye alikuwa ajibu chochote kutokana na screenshot ambazo nilimtumia, hakujibu chochote kuanzia muda huo. Yes, zaidi maneno yalizidi kupelekwa mengi mengi mengi. Mwisho wa siku nakumbuka ndio siku akanitumia hizo picha kama kesho yake asubuhi. Unaona, akaniambia sasa wewe unachokataa, unakataa watu kwamba wanasema kwamba wanakusingizia uko na mwanamke nyumbani, na huyu ni nani? Na mbona kuna kipindi ulinidanganya kwamba anaumwa tu, anaumwa kawaida, lakini kumbe ni mtu ambaye kajifungua. Hizo picha zilituonyesha watu kama watano hivi, ambao pia kipindi hicho mimi nilikuwa nimeenda na huyo brother anaitwa Mgewa, pia tulikuwa tumeenda naye kule hospitali. Tulikuwa wote ndani ya hiyo picha kwamba tunapoingia hospitali tulipigwa picha, tuko pale kwenye wodi.
Ya wazazi,
Ukija kuangalia wodi ya wazazi waruhusu mtu kupiga picha mle ndani, picha ilipigwa mle ndani.
lakini picha ilipigwa.
Kile kitu kina disappoint, sikuweza kumjibu tena chochote baada ya kuona vile. Nikaona kama imefikia hatua mtu anakuja anapiga paka picha anatuma huko. Nikaona no way. Nilijitahidi sana kumuomba msamaha kadri ya pale nilipoweza kutokana na jinsi tulivyokuwa tumeishi, lakini hakuonyesha hali yote ya kujibu chochote. Unaona. Kwa mwisho wa siku imepita kama mwezi mzima hajibu chochote.
Na hamna mawasiliano.
Hakuna mawasiliano. Unajua kipindi hicho mtu unaishi chini yake, unategemea kwenye hichi chakula, kwenye nini, usafiri ufanye hivi, mafuta. Kwa mwisho wa siku nakumbuka hicho nijibu, ananiambia, alinitumia tu voice note kuniambia kwamba yeye amestop swala kunisimamia. Unaona?
Ulipokeaje hiyo hali?
Kwa mara ya kwanza nilihisi labda anani challenge tu kwamba sikujua kwamba labda angekuwa yuko serious kwamba kwa sababu tu ya t-shirt au kwa watu wamemfikishia taarifa mimi nimefika kwa kuchelewa kwamba ndio imfanye asitishe swala kunisupport. Ameshapoteza pesa kiasi gani huko nyuma, nimefanya video ngapi za gharama, nimeishi kwa gharama kiasi gani. Ili swala sio la kuweza kumtoa kwenye mood. Nikaendelea kumuomba msamaha kwa muda wote. Kweli nimetuma voice note kama ndani ya wiki zima niko natuma voice note. Anafungua anasikiliza tu, lakini hakujibu chochote. Na sio jinsi ambavyo mimi nilimzoea. Kwa mwisho wa siku ilifikia wakati akawa ameniweka kikao kwenye wale wale watu ambao alikuwa anawaamini na aliniaminisha nao mwanzoni kabisa. Kwa hiyo tukawa tuko online tunazungumza kama kikao kwa muda mrefu. Lakini
Mtazamaji wa CMB Bright TV, tunazidi kusonga mbele juu ya simulizi ya maisha ya kijana Yamungu. Yamungu sasa imefika wakati bosi anamwambia kwamba mimi siwezi nika kumanage, kwamba anaondolewa ndani ya management ya bosi. Je, nini kilifuata sasa baada ya kikao kile? Tutaweza kufahamu zaidi na zaidi, kwa sababu bado tupo na Yamungu hapa mpaka pale tutakapofika mwisho wa simulizi hii. Jina langu naitwa Robert C. Usikose kwenye sehemu ya 24.
Ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.